فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad alayhi salatu wassalam, mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika jukumu letu kubwa lililotufanya tuwepo hapa katika mgongo wa ardhi, ambayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya kufaulu kwa mja hakupatikani isipokuwa kwa mafungamano ya uchamungu. Ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu. Vipenzi vya Allah, bado tunakumbushana kwamba tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia waja wake tujitahidi katika kufanya ibadati, ibada tofauti tofauti, kwa maana ya yale matendo au kauli ambazo zinampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na anaridhia matendo hayo au anayapenda matendo hayo, yawe ni ya wazi au yenye kujificha. Haya yanapendeza zaidi na yana malipo makubwa zaidi katika miezi mitukufu, ukiwemo mwezi wetu huu tuliokuwa nao, kwa maana mwezi wa Rajab. Penzi vya Allah, anwanu khutbatina al-yawm, kichwa cha habari kinachotubebea hutuba yetu ya Ijumaa ya leo kinasema kaifa istaadadna bilhisabi, vipi tumefanya maandalizi ya kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa istaadadna bilhisabi, maandalizi yapi yaliyotufanya tuwe tayari kwa kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, miongoni mwa misimamo ya wema waliotangulia Kwamba tutakuja kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allah azza wa jalla, hakika ya Allah mwenye nguvu na utukufu, yuhasibu ibadahu yawma alqiyamati, hakuna shaka yoyote kwamba atakuja kuwahesabu waja wake siku ya Kiyama. Wayasaluhum, na atakuja awaulize siku hiyo ya Kiyama, mushafahatan minhu ilayhi, hali ya kuwa wanajibizana kwa midomo. Kaifa sta'adadna bilhisabi, maandalizi yetu yako vipi kutokana na siku hii ya kuhesabiwa? Mimi na wewe tayari tumeshachukua maandalizi ya kutosha, kwa maana kwamba tutakapofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hesabu yetu itakuwa nyepesi, au la tunaghafilika na jambo hili? Ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Saufa nuhasabu inda rabbina, hesabu zitakuja kupigwa mbele ya Mola wetu, hesabu zitakuja kuhesabiwa juu yetu tutakapokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa ista'adadna biha, maandalizi yetu yapo katika mfumo gani kutokana na jambo hilo? Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatudhihirishia waja wake na anatufahamisha ya kwamba kutakuwa na kuhesabiwa mbele yake yeye baada ya kufufuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo atakuja kuikusanya Allah subhanahu wa ta'ala mitume yote, wale wote aliowatuma kupeleka ujumbe wake kwa waja ambao waliokusudiwa, atakusanya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja ikusanye mitume yake. Fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kuiambia mitume yake, madha ujibtum, majibu gani muliopewa baada ya kufikisha ujumbe wangu? Madha ujibtum, mulijibiwa nini mlipowafikishia waja wangu ujumbe niliowapa? Madha ujibtum, mumejibiwa nini na waja wangu? Qalu, mitume watasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, ewe Allah, sisi hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na waja wako, kwa sababu innaka, hakika yako wewe, anta allamul ghuyubi, unajua sana ya mambo yaliyojificha. Kwa maana sisi tuliishi na waja wako uliotuwatuma tuwapelekee ujumbe, tumwafikishia kile ulichotuamuru, lakini huku nyuma yetu hatujui nini kimejiri. Anta allamul ghuyubi, wewe unajua sana mambo yaliyojificha. Ahbabu fillah, fa huwa alhisabu, hii ndio hesabu tunayosema, huku ndiko kuhesabiwa tunapokusema. Ndio maana tunaulizana tumefanya maandalizi yapi kutokana na siku hii ya kuhesabiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakusanya mitume yake aliyoituma kwetu sisi, na ataiuliza majibu gani mulipewa na waja wangu, aliyekuwa yeye anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu atakayoyatoa mitume watasema kwamba wewe unajua zaidi kile ambacho kilichojiri kwa waja wako. Huko ndiko kuhesabiwa tunapokuzungumzia. Mpenzi wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akituoneshea waja wake kwamba kutakuja kuwa na tukio hili zito la kuhesabiwa yale matendo tuliyoyafanya, matendo tuliyoyafanya ya dhahiri, yawe matendo ya kujificha, hata yakiwa yamejificha kwa namna gani, lakini tutakuja kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi waji'na bika ala haula'i shahida, hivi vipi tutakapokuja siku ya Kiyama, bikulli ummatin bishahidin, kwa kila umma tukaja na shahidi wake wa kushuhudilia umma huo, kwa maana ya mitume. Wajina bika ala haulai shahidan, na tukakuleta wewe Muhammadi juu ya hawa watu ambao tuliokutuma kwao, shahidan, hali ya kuwa wewe ni shuhuda kwa wao. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi Wajina bika ala haulai shahida. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyina sallallahu alayhi wasallam, anamwambia mtume wetu, vipi unaonaje, vipi itakuwa hali ambayo siku hiyo tutakapokuita wewe uje kutoa ushahidi kwa hawa ambao tuliokutuma kwao. Upokezi wa wanazuoni na wema waliotangulia kuhusiana na aya hii, wakiwemo wafasiri wa Qur'ani, wanasema kuna moja kati ya masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Mas'ud amsomee Qur'ani. Alimwambia, ya Ibn Mas'ud, ewe Abdullah ibn Mas'ud, ikra alayya, nisomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud jambo hilo lilimshangaza kwa namna moja ama nyingine. Abdullah ibn Mas'ud akasema, kaifa aqra'u alayka wa alayka unzila, Mtume, vipi na kusomea wewe na ikiwa kwako wewe ndio imeteremshwa Qur'ani hii, sisi wote tunakuja kukaa kwako wewe, tunachukua hii Qur'ani kwamba imeteremshwa kwako, leo unakuja kuniambia kwamba mimi nikusomee? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa majibu Abdullah bin Mas'ud wa kumwambia, mimi ninapenda kuisikia kwa mtu mwingine, uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikia kwa mtu mwingine. Abdullah bin Mas'ud anasema mimi nikasoma Suratul Nisa mwanzo mpaka nikafika katika aya hii, aya ya 41, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, vipi endapo tutakapokuja kwa kila umma na shahidi wake wa kushuhudia umma huo. Wajina bika ala haulai shahida, tukakuleta wewe juu ya hawa kwamba ni shahidi wa kuwashuhudia yale ambayo uliwafikishia. Abdullah bin Mas'ud anasema faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hasbuka alana, Mtume akasema sasa hivi inatosha, simama, ishia na aya hiyo hiyo. Abdullah bin Mas'ud anasema nilipomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadrifan, macho yake akawa yanabubujika na machozi. Mtume akawa analia kutokana na aya hii. Miongoni mwa wanazuoni waliokuwa wakitafsiri aya hii wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia maswahaba wake, umma wangu, umma wangu, kwa maana anamuomba Mola wake kuhusiana na umma ambao ametumilizwa kwa umma huo, kwamba anaangalia siku hiyo itakuwa na uzito wa kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoka na machozi. Miongoni mwa wanazuoni wakasema, akawa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsimamisha Abdullah ibn Mas'ud kuendelea na kusoma, akawa anasema, e Allah, mimi ninawajua na ninawashuhudia waliokuwa nao tu, itakuwaje wale watakaokuwa nyuma yangu? Ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yanamtiririka kutokana na jambo zito la kuhesabiwa. Fakaifa ana wa anta, mimi na wewe tupo katika nafasi gani? Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake atakayopata wakati akiwa yuko hai. Fama balu nahnu, sisi tutakuwa katika hali gani kwenye jambo hilo? Vipenzi vya Allah, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida kaifa stadadna bilhisabi, tuzipitie nafsi zetu, tumefanya maandalizi yapi juu ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala ametumia herufi mbili za kutilia msisitizo swala hili kwamba hakuna shaka ndani yake, wala asitokee mtu akawa anatilia shaka kwenye swala hili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falanasalanna alladhina ursila ilayhim, hakika sisi tutakuja kuwauliza wale ambao wametumilizwa kwao wao, wale ambao wamepelekewa mitume, tutakuja kuwauliza. Hakuna shaka yoyote katika jambo hilo. Tutakuja kuwauliza mlipokea vipi ujumbe wa mtume wenu? Je, mlitendea kazi vipi yale ambayo mliofikishiwa? Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, hakika tutawauliza wale ambao wamepelekewa mitume, lakini si wao peke yao. Walanasalanna almursalin, pia tutakuja kuwauliza mitume waliopelekwa kwa watu hao.
Ahbabu fillah, yaumul hisabi, hii ndio siku ya kuhesabiwa matendo yetu tuliyoyafanya. Fakaifa stadadna, tumefanya maandalizi gani kutokana na siku hii? Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumzia masala ya kutuhesabu waja wake kutokana na matendo ambayo tuliyoyafanya, yawe ni matendo ya kheri, yawe ni matendo ya shari, tutahesabiwa amamahu, tutakuja kuhesabiwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kutuambia katika aya nyingine, ala, tambueni, lahul hukumu, yeye ndiye ana hukumu zote, yeye ndiye anasimamia masala yote ya kuhukumu waja wake. Wa huwa asraul hasibin, na yeye ni mwepesi wa wenye kufanya hesabu. Wale mahasibu wote ambao wanaoweza kufanya hesabu kwa muda mchache hawamwezi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusiweze kutengeneza fikra katika vichwa vyetu kwamba tuko watu wengi kuanzia Adam mpaka hapa tulipo. Je, Allah subhanahu wa ta'ala atatuhesabu katika hali gani? Yeye ndio asraul hasibin, yeye ndio mwepesi wa wenye kufanya hesabu wote, kwa maana ya kwamba hesabu zetu zitaenda kwa muda mchache na kila mmoja atakijua kile ambacho alichokivuna. Ikiwa kwamba amepata kitabu chake kwa mkono wa kulia, Allah amfanyie wepesi katika jambo hilo na ni pongezi kwake yeye. Lakini bahati mbaya zaidi, endapo hesabu itakapofanyika alafu akapewa nyuma ya mgongo wake kwa kupewa kwa mkono wake wa kushoto, haya ni madhara makubwa zaidi, lakini pia ni hasara kubwa zaidi kwa upande wetu. Vipenzi vya Allah, kaifa sta'dadna bil hisabi, maandalizi ni yapi tuliyoyafanya kutokana na siku hii ya kuhesabiwa? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia waja wake ili tuwe tayari na jambo hilo, ili tusije tukasema kwamba tumeshtukizwa kwenye hilo. Kwa sababu gani? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatujakuwa sisi ni wenye kuwaadhibu waja mpaka tutume mjumbe wa kuwafikishia waja hao kwamba kutakuwa na jambo hili na hili na hili, mnatakiwa muishi hivi na hivi na hivi. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia waja wake ili mradi tusije tukapata sababu ya kukwepea kwenye hesabu hiyo. Anasema in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun, haijakuwa hesabu yao watu hawa, haijakuwa hesabu yao watu hawa illa ala rabbi, isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau tash'urun, lau mungejua kwamba hali hii itakuja kutokea, wala nyinyi msingekuja kupata tabu, kuzozana, kuja kutozana nguvu na wale ambao wasiotaka kufuata njia ya haki, wale ambao wasiotaka kufuata taratibu ambazo wamezileta mitume yao. In hisabuhum illa ala rabbi, hayajakuwa hesabu zao isipokuwa kwa Mola wangu. Lau tashurun, lau mngekuwa mnayajua masala haya. Vipenzi vya Allah, hizi zote ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala zimekuja kutubainishia juu ya masala mazima ya kuhesabiwa matendo yetu. Hili ni jambo ambalo halina shaka ndani yake, wala hakuna hali yoyote ambayo itakayotufanya tuingize shaka katika nafsi zetu, kwa sababu dalili zimekuja wazi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia aya zake hali zikiwa ziko wazi muhkam, hazina shida yoyote. Fasawfa nuhasabu inda rabbina, hivi punde tu tutahesabiwa mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Fakaifa sta'dadna bilhisabi, je, maandalizi yetu yapo katika namna gani kutokana na jambo hili la kuhesabiwa? Tumejiandaa kuhesabiwa hali ya kuwa tutapewa kitabu chetu kwa mkono wa kulia au tutapewa kitabu chetu kwa mkono wa kushoto, na Allah tulinde na jambo hilo. Vipenzi vya Allah, wal yuhasabu al-ibadi illa alladhi khalaqahum, na hakuna ambaye atakayewahesabu waja wake isipokuwa wale ambao aliyewaumba. Wataabadahum, lakini akawaambia wamwabudu. Wa ahsa a'malahum, lakini vile vile akaweza kuyadhibiti matendo yao. Wa hafidhaha alaihim, na pia akayahifadhi matendo hayo. Hatta saalahum anha, mpaka atakuja kuwauliza kutokana na matendo hayo aliyoyahifadhi. Hakuna yeyote ambaye atakuja kuwahesabu waja hao isipokuwa yule ambaye aliyewaumba, isipokuwa yule ambaye aliyekuwa akidhibiti matendo yenu. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, hakika kwenu nyinyi kuna wenye kuwahifadhi, wenye kuwachunga, kiraman katibin, malaika wakarimu, malaika watukufu wenye kuandika matendo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye aliyodhibiti matendo yetu na yeye ndiyo aliyoyahifadhi, lakini pia ndiyo atakayekuja kutuuliza kutokana na matendo hayo aliyotuhifadhia. Ahbabu fillah, innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada khairan falyahmid Allah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika si vinginevyo, innama, hakika si vinginevyo, hiya amalukum, hayo ni matendo yenu, usiha lakum, ninayahifadhi kwenu nyinyi. Hii ni hadithi kudusi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni matendo yenu ninawahifadhia, lakini nitakuja kuwaregeshea baada ya hapo. Yule atakayepata kheri basi atamshukuru Allah, lakini atapata kinyume na hivyo kwamba akapata shari, basi asije kuilaumu isipokuwa nafsi yake. Walidhalika nasalu anfusana, hivyo basi natupelekea tujiulize wenyewe, kaifa sta'dadna bilhisabi, maandalizi yetu yapo katika mfumo gani kwenye kuhesabiwa tutakaposimama mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kumenukuliwa kwake yeye akizungumzia masala haya ya kuhesabiwa, na hii yote inakuja kuonesha kwamba ni jambo ambalo halina shaka. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya kadha wa kadha katika swala hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akalifafanua kwa kauli zake na vitendo vyake, ili mradi tupate mafundisho na tuelewe fika tutakuja kuhesabiwa haya tuliyoyafanya, yawe ni ya kheri, yawe ni ya shari, yawe ni ya dhahiri, yawe ni yenye kujificha. Fasawfa nuhasabu inda rabbina subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumepokelewa kwake yeye kutoka kwa Shaiba taqala, amesema Shaiba, hadathana Waqi'un, ametuhadithia sisi Waqi' anil A'mash, lakini yeye Waqi' vile vile amechukua maneno hayo kutoka kwa Amash, an Khaythama, na Amash amechukua kutoka kwa Khaythama, an Adi bin Hatimi, kutoka kwa Adi bin Hatimi qala, amesema Adi bin Hatim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie juu yake, ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu yeyote, illa sayukallimuhu Allahu, isipokuwa atakuja kuzungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna kati yake yeye huyo mja na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala mkalimani yeyote wa kutafasiri lugha hiyo itakayotumika, kwa maana ya kusema kwamba utakapoulizwa madha faalta hadha, umefanya nini hili, atokee mtu akutafasirie, wewe bwana, unaambiwa umefanya nini katika jambo hili, umemwitikia vipi mtume aliyetuma kwako wewe. Hakuna kati yenu turjumani, hakuna mkalimani atakaye tafsiri lugha hiyo itakayotumika. Vipenzi vya Allah, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiendelea kututhibitishia kwamba tutazungumzishwa na Allah, tutakuja kujibizwa na Allah, tutakuja kuulizwa juu ya yale ambayo tuliyoyafanya. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu isipokuwa waje kutekeleza ibada, waje kufanya yale ambayo mimi ninayoyaridhia, waache yale ambayo nisiyoyapenda na kuyaridhia. Hilo ndio lengo la kuumba kwetu sisi. Fakaifa sta'dadna bil hisabi, maandalizi yetu yapo katika mfumo gani juu ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kumepokelewa an Abi Daud, kutoka kwa Abu Daudi, an Yahya, kutoka kwa Yahya fi kaulihi, amezungumzia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Amezungumzia katika kauli ya Mtume aliposema wala hawatuzungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Amesema ai, maana yake la yukallimuhum, hatawazungumzishwa hao bima yuhibbuna, kwa yale wanayoyataka wao. Wakad yukallimuhum, na Allah atakuja kuwazungumzisha, wayasaluhum, na atakuja kuwauliza an a'malihim, kuhusiana na matendo yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliposema kwamba baadhi ya watu wenye sifa fulani hawatazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yukallimuhum yawmal qiyama, wala hatuzungumzishwa na Allah siku ya Kiyama. Makusudio sio kwamba kwao wao hesabu haitopatikana, hapana, bali makusudio kwamba hatawazungumzisha katika yale wanaoyataka wao, kwamba mja anataka azungumzishwe katika jambo hili, Allah hatawazungumzisha kwenye mambo hayo, isipokuwa atakuja kuwazungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yao aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi, endapo alipokuwa katika mgongo wa ardhi, hayyan yurzaqu, hali ya kuwa mtu yuko hai anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa qama biibadatihi, namna gani alifanya kusimamia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, kaifa istaadadna bilhisabi, maandalizi yetu yapo katika mfumo gani wa kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabu fillah, kaifa ista'adadna bilhisabi, vipenzi vya Allah, vipi tumejiandaa na kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa dalili jinsi zilivyo, ni jambo ambalo halina shaka kwangu mimi na pia halina shaka kwako wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuhesabu juu ya yale ambayo tuliyoyafanya, atakuja kutuuliza juu ya yale ambayo tuliyoyasimamia. Uwe ni kiongozi, uwe ni mwanafamilia, uwe ni mwanajamii, vyovyote utakavyokuwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullukum ra'in, nyote nyie mna jukumu la kuweza kuchunga, nyie nyote mnatakiwa mchungane. Wa kullukum mas'ul, na nyote nyie mtakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yaumul hisabi, ndio siku ya kuhesabiwa tunayozungumzia, na nyote nyie mtakuja kuulizwa na Allah an ra'iyatihi, juu ya kichunga chake kile ambacho alichokisimamia. Ahbabu fillah, kichwa cha habari cha hutuba kinasema tuna maandalizi gani kutokana na siku hii, tumeshajiandaa vipi mpaka hapa tulipofikia? Tuna miaka 20, 30, 40, 50. Maandalizi yetu yapo katika mfumo gani tangia hapo mpaka tulipofikia na umri huu? Kaifa staadadna bilhisabi, tuna maandalizi yapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tutatoa majibu yapi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi tutakapohesabiwa? Ahbabu fillah, juu ya mapokezi yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakiweka wazi juu ya masala haya kwamba tutahesabiwa chochote tunachokifanya tutahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Safwan, kutoka kwa Safwan bin Muhrizin qala, amesema bainama ana akhidhun biyadi bin Umar, pindi ambapo mimi nilishika mkono wa Abdullah ibn Umar, kwa maana yeye alikuwa yuko na Abdullah ibn Umar, akashika mkono wake. Idh aradha lahu rajulun, ghafla akamtokea yeye mtu, akamtokea yeye mwanaume. Faqala, yule mtu alivyokuja kwa Ibn Umar akasema kumwambia Ibn Umar, ya aba Abdurrahman, ye baba wa Abdurrahman, kaifa samita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi ulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake, fi najwa, akizungumzia masala ya kuzungumza kwa siri, akizungumzia masala ya kunyong'onyezana, kwa maana watu wakakaa pembeni wakawa wanaongeleshana kwa masikio yao taratibu taratibu, hata yule mtu aliyekuwa hatua moja asisikie. Je, umemsikia vipi Mtume akizungumzia watu kama hawa? Je, haya yote yatakuja kuhesabiwa? Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala atayatambua. Huyu mtu alimuuliza hivyo Abdullah ibn Umar. Qala Abdullah ibn Umar akasema kutoa majibu, Sami'tuhu yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah azza wa jalla, hakika ya Allah mwenye nguvu na utukufu, yudnil mu'mina minhu yawmal qiyama, atamweka karibu muumini siku ya Kiyama, atamvuta muumini kumweka karibu yake siku ya Kiyama, hatta yadhaa alaihi kanafahu, mpaka atamwekea kivuli chake, wayasturuhu minan nasi, ili kiweze kumsitiri kutokana na watu. Fayakulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, abdi, ewe mja wangu, kwa maana anamwambia yule mja ambaye aliyemsogeza pale alipokuwa, abdi, ewe mja wangu, ataarifu, hivi unajua dhamban kadhaa, dhambi hili uliolifanya, ataarifu dhamban kadhaa, unajua dhambi hii ambayo ulioifanya? Naam, mja huyo atasema ndiyo, Allah, mimi ninalitambua. Ya fayakulu naam, atasema ndivyo, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ninalikumbuka jambo hilo. Lakini pia Allah ataendelea kumuuliza, hivi unalijua dhambi hii na hii? Majibu yatatoka yale yale kwamba ndiyo nalijua. Unalijua dhambi hili na hili ulilolifanya? Majibu ni yale yale, ndiyo ninalijua. Mpaka itafikia hatua Allah subhanahu wa ta'ala atamdhihirishia madhambi yake yote, waraa fi nafsihi annahu kad halaka, mpaka ataona kwamba mimi tayari nimeshaangamia kwa haya ambayo niliyohesabiwa hapa, haya ambayo niliyotajiwa hapa, hakuna kitakachoniokoa mimi, mpaka atakapoona tayari ameshaangamia. Allah subhanahu wa ta'ala atasema, inni kad satartuha alaika fi dunya, madhambi haya niliyasitiri kwako wewe duniani, hakuna mtu aliyesikia madhambi haya, hakuna mtu aliyeyaona madhambi haya wakati ukiyafanya. Mimi nimeyasitiri madhambi hayo juu yako duniani. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi leo ninakusamehe madhambi haya. Thumma yu'ta kitaba hasanatihi, thumma yu'ta kitaba hasanatihi, kisha atakuja apewe kitabu cha mema yake, kwa maana atakabidhiwa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Wa amma al-kuffaru, ama makafiri waliopinga mwenendo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmunafikuna, na wanafiki, watu ambao wanadhihirisha Uislamu aliyakuwa katika mioyo yao kinyume na hivyo, fa innahu yunada ala ruusi al-ashhad, wataitwa juu ya vichwa vya watu walioshuhudia wakifanya makosa yao. Haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, wataambiwa hawa ndio wale ambao waliokadhibisha juu ya Mola wao. Ala la'natullahi ala alzalimin, tambueni laana ya Allah itawapata madhalimu, kwa maana hawatopata neema yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, hii ni hadithi nyingine ambayo inatudhihirishia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuhesabu kwa kiasi ambacho Abdullah ibn Umar aliulizwa kuhusiana na najwa, jambo la kuzungumza siri, jambo la kuzungumzishana watu wawili kwa masikio yao kwa kiasi ambacho hawezi akasikia mtu mwingine. Abdullah ibn Umar alisema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka karibu mja wake, atamhesabia madhambi yake, hata lile dhambi alilolisema kwa siri namna gani, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia dhambi hili unalikumbuka? Mja atasema ndivyo, ili unalikumbuka, ili unalikumbuka. Hakutakuwa hata na moja la kuweza kulikataa kwa sababu ni ya kwake aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe kwa rehema zake. Tukumbuke kwamba msamaha wa Allah anamsamehe amtakaye, yaghfiru liman yashau. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe amtakaye. Mimi na wewe tuna maandalizi gani juu ya jambo hilo? Tusijeke katika nafasi ya kusema kwamba naweza nikasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa mtakaye tu. Ahbabu fillah, kaifa sta'adadna bil hisabi, tumefanya maandalizi yapi juu ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Tujitahidi zaidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, tuzidishe ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamee madhambi yetu, lakini pia tuweke katika wale ambao hesabu zao zitakuwa nyepesi, Kwa sababu swala la kuhesabiwa hakuna shaka ndani yake, kwa dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasawfa nuhasabu inda rabbina, tutahesabiwa mbele ya Mola wetu. Kaifa sta'adadna bihadha alyawm, maandalizi yetu yako vipi kuhusiana na siku hii ya kuhesabiwa? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
Allah.